Na ushuhuda wenye raha ndani.
Kabisa. Hii ni yenye raha ndani yake. Haleluya. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya juzi hapa stendi ya Ngaramtoni, stendi mpya.
Stendi. Aha.
Kuna mama moja anauza uji.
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 Oh.
Huyu mama wakamrushia pepo.
Uji kwenye machupa.
Yaani anazungusha kwenye maisi.
Aha.
Anauzauza uji yake. Sasa baadaye akawa kama ametenga ile eneo.
Kwa ana kibali kwenye ile eneo.
Amepata kibali kwenye ile eneo.
Akileta uji, ah mama.
Watu wanamkimbilia. Lakini ilishangaza jioni kwenye saa 12 jioni pepo likamvaa stendi.
Aha.
Baada ya pepo kumvaa yule mama stendi.
Stendi. Unaangalia mapepo anapiga mpaka stendi, anapiga mpaka nyumbani.
Haleluya. Baada ya kumvaa yule mama lile pepo stendi, anauza uji, akavamiwa na pepo.
Stendi. Anauza uji stendi, akavamiwa. Eti pepo anataka kuvamia ukiwa kwenye kazi yako.
Na pepo lile limerushiwa na wenzake ambao ni wafanyabiashara wenzake, wakamwonea wivu tu. Sasa ilishangaza stendi nzima, kwa sababu yale mapepo yalianza kuongea.
Okay. Aha.
Yalipoongea akasema, hapa tunayemtambua katika mtaa huu, kwenye huu mji wote wa Ngaramtoni, anayeweza kututoa. Maana yule mama alianza kumwombea, alianza kumkemea yule pepo, wakamkemea, wakamkemea, pepo toka toka.
Walianza kumwombea. Akija mwenye kamaanguko anamwombea. Aha.
Pepo likaanza kuongea, nyie ni kina nani?
Aha.
Tunayemtambua katika eneo hili anga lote la Ngaramtoni ni nabii namba 7 pekee.
Pepo anaongea.
Akasema tunamtambua nabii namba 7 au watoto wa namba 7.
Yeye.
Ilishangaza watu walibaki, unajua msichana ni msichana, lakini alikuwa akishikwa na watu kadhaa anamwaga chini, akishikwa na mwaga chini.
Aha. Anapiga.
Baadaye wakasema sasa tutawapataje nabii namba 7?
Maana pepo anasema mwenyewe kiboko yangu
Maana pepo linasema namtambua kiboko yangu ni nabii namba 7 au watoto wake.
au akija mtoto anabasaba. Mtoto nini na mtoto pepo? Mtoto nini na mtoto pepo? Kumbe unafahamika kuzimu na kujua bwana. Kumbe mapepo inakujua bwana. Kumbe mashetani inakujua bwana.
Sasa akatokea dereva mmoja
Hey. Watu huyo.
watoyo anafahamu Eli Huruma kwamba ni nabii, ni mtoto wa nabii namba 7. Sasa baba, kilichotokea yule kijana akasema, pepo tumehangaika naye kuanzia saa 12, saa 1, sasa hivi ni saa 2 ya usiku. Wacha twende kwa Eli Huruma, maana tunafahamu kwake. Wakaja wakamgongea geti.
Na tunamjua ni mtoto wa namba 7 original.
Original. Akaja nyumbani, Eli Huruma, na tuna shida.
Aha.
Shida gani?
Aha.
Kuna pepo liko stendi, ndio. Limemvaa mama moja, ndio. Lakini amesema anaweza kumtoa ni nabii namba 7 au mtoto wa namba 7.
Ay, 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 ay. Oh, wewe unijui kama pepo anakujua. Oh. Aha.
Nikasema mimi ni mtoto wake kweli. Ngoja niingie ndani nivae silaha twende kazini.
Tutanyorosha mashetani, tutanyorosha umasikini. Watu mnataka wawe matajiri, watu mnataka wawe na hela, watu mnataka wawe na maisha. Mapepo yatatembea kwa miguu, mapepo yatatembea kwa magoti, maana ni zamu yetu, ni zamu ya huduma neno na maombi. Kung'ara hapa Ngaramtoni, kung'ara hapa Arusha, kung'ara kule Karatu, kung'ara huku Tanzania. Wanakujua mzee, wanakujua mzee, wanakujua mzee.
Basi nikachukua maji ya birika.
Maji ya birika, unaifahamu hiyo?
Maji ya birika.
Muulize jirani yako, unaifahamu maji ya birika?
Ha? Maji ya birika ni yale Nimefika pale nikasema, pepo ulimhitaji nabii namba 7 au mtoto wa nabii namba 7. Nimefika.
Basi.
Sihitaji maneno mengi. Ondoka, mwachie mtumishi wa Mungu. Lakini nakurudisha kuli ulikotoka. Hakika nikamuona Mungu hapo hapo. Yule dada alifunguka.
Alifunguka, angalia. Hivi unajua hiyo hayo mapigo.
Alishangaa niko wapi? Maana amechafuka mwili mzima.
Ona ile vumbi yote iliyopo.
Ile vumbi la stendi na wale wamama walikuwa wanamshika.
Na alikuwa ni sarakasi za kutosha.
Yaani wale wamama wamepiga jasho. Unajua nilishangaa.
Wewe ukaja tunasema ulikuwa unahitaji upako wa moto.
Nikamwambia mama, Mungu wa nabii namba 7 amekuweka huru na nakuomba uje ushuhudie Jumapili.
Nimeuleta.
Sijui kama amekuja.
Yuko hapa.
Atakuja, atamleta hakika.
Hivi mwenyewe mnamjua na nyewe? Yeah. Oh. Kumbe ni kitu cha watu walikuwa wengi.
Kabisa. Ni kitu ya kweli. Kabisa.
Akafunguka.
Kabisa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtu ulioko mahali hapa.
Eh?
Ukishakaa na huyu tayari una mafuta.
Haleluya. Mimi nimefurahisha, nimecheka. Naanza kushambulia mashetani wote wanaokaa ndani yangu, wanaokaa ndani yangu, wanaokaa ndani yangu. Toka! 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 Yes. Kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Kila ubaya uliopandwa ndani yangu leo natoa, natoa, natoa. Naona nguvu ya Mungu imeshatapakaa kila sehemu. Roho ya Mungu ameshatapakaa kila sehemu. Roho ya Mungu ameshatapakaa kila sehemu. Anatolewa kwenye hiyo pombe, anatolewa kwenye hiyo jabali, anatolewa kwenye hiyo korongo, anatolewa kwenye hiyo hasara, anatolewa kwenye hiyo shida.
Jina la Yesu.
Lazima leo utoke.
Yes.
Lazima leo utoke.
Kwa jina la Yesu.
Lazima leo utoke.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Angalia maajabu ya namba 7. Nitasema mpaka 7. 7 itakamata yote.
Yeah.
Kila pepo, wawe 7, wawe 20, wawe 100, wawe 30, wawe 2000, leo nakamata kupitia namba kamili.
Yes.
Hiyo hali unayochukia, tamani nguvu ya Mungu ikuguse.
Yeah.
Hiyo hali unayopitia, tamani leo, hata kama ni mwombaji, hata kama ni mshika, maana ulishikwa ili ushike.
Yes. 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 Yeah.
Mbili. Jina la Yesu Kristo. Tatu. Naona watu wamejiandaa, naona watu wamejiandaa, naona watu wamejiandaa. Wengine naona matumbo yao akapokea mimba, wengine naona ufahamu zao, wengine naona mitaji yao, wengine naona afya zao, wengine wanaombea. Kuna mwanamke naona anamwombea mume wake apate kazi, naona mume wake anaenda kupata kazi. Oh, wey. Naona upindo wa mvua ambao umeanzia upande ule wa vyombo, alafu umeenda mpaka kwenye ile spika. Sijui kama unaona upindo wa mvua.
Nikauliza nini, Mungu akaniambia nimeweka agano la kwenda kufanikiwa.
Yes. Yes.
Uharibifu unaenda kuisha.
Yes.
Uharibifu unaenda kupotea.
Yes.
Shida zinaenda kupotea.
Yes.
Ibada ina maajabu. Mungu ameshaweka upinde wa mvua.
Ya. Ya mashaka.
Naona upinde wa mvua.
Ya mashaka.
Nasema mimi mafulani, mwingine akasema tuko saba, mwingine akasema tuko ngapi? Wakaanza kusema kila kitu. Hiyo. Angalia. Kimbia. Wewe kimbia kule mwisho. Yes. Wanakamatwa. Upinde wa mvua. Namba 7. Hiyo namba 7. Inakamata. Inaondoka. Inanyorosha. Kimbia, leta. Yes. Kimbia. Leta.
Bora.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hali anayopitia. Tuachie kwa jina la Yesu. Achia.
Kamata.
Saa ya ukombozi.
Kamata. Moto kamata. Moto kamata. Moto kamata.
Naomba watu wafuatane na mimi.
Tena kwa jina la Yesu.
Tena.
Kwa jina la Yesu. Yes, moto kamata. Moto kamata. Moto kamata. Yes, kamata. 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 Moto kamata. Moto kamata. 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 Kamata kwa jina la Yesu. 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 Moto pite. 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 Yeah.